Imeleta mafanikio makubwa na hali yetu barabarani inaendelea vizuri, lakini vile vile tumefanya hatua za kukagua magari hasa katika stendi za mabasi na mabasi makubwa kabla hajaondoka kuanza safari. Ninyi wenyewe ni mashahidi hapa Ubungo na stendi zingine kwamba ukaguzi unafanyika, lakini tunatumia tochi huko mabarabarani huko kuna tochi, tunatumia speed radar kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti mwendo, madereva wanao overtake ovyo na wale ambao hawataki kuzingatia alama na michoro ya barabarani. Lakini tuna VTS, kuna mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi. Huu uko kwa wenzetu LATRA, lakini tunashirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba madereva wanazingatia mwendo ambao unakubalika kwa mujibu wa sheria. Kwa kutumia tochi na kutumia VTS tumeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi madereva wengi wanazingatia mwendo na hata ajali kutokana na mwendo kasi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Hata ajali inapotokea madhara pia yanakuwa ni kidogo. Lakini vile vile tunashirikiana na wadau katika majukumu ya usalama barabarani. Wadau wote mlioko hapa, tunashirikiana na LATRA, tunashirikiana na watu wa afya, tunashirikiana na RSA, tunashirikiana na CHAKUA, kuna UWAMATA. Niseme tu kwa ujumla wake kwamba wadau wote wa usalama barabarani tunawashirikisha ili kuhakikisha kwamba ajali zinapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tunashirikisha jamii. Tunashirikisha jamii kwa maana kwamba askari wa usalama barabarani tuko wachache, hatuko kila sehemu. Kwa hiyo kwa kushirikisha jamii tunapata taarifa haraka, tunapata taarifa za madereva ambao hawafuati sheria, na tukishapata taarifa basi tunazifanyia kazi, na hii imetusaidia sana kuweza kuchukua hatua zinazostahili. Lakini niwape taarifa kabisa tu kwamba sasa hivi tunaifanyia marekebisho sheria yetu ya usalama barabarani. Tunaifanyia marekebisho sheria yetu ya usalama barabarani. Na niwashukuru sana wadau, niwashukuru sana TAWLA, niwashukuru sana TAMWA, niwashukuru sana RSA na wadau mbalimbali. Kwa kweli mmetusaidia sana katika marekebisho haya tunayoyafanya. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tumefika mahala pazuri sasa hivi. Marekebisho haya yamefika katika ngazi ya makatibu wakuu wa wizara. Kwa hiyo tukitoka katika ngazi ya makatibu wakuu wa wizara tutakwenda kwenye baraza la mawaziri, na tukisha toka baraza la mawaziri basi tutakwenda bungeni, kwa maana tutaandaa mswada kwa ajili ya marekebisho haya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa tunaoupata, na naamini kwamba kupitia marekebisho haya sasa tutapata sheria ambayo imekamilika. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi zote ni jitihada ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba hali yetu ya usalama barabarani inaimarika. Labda.